Yule bilionea Dr. Luis Shika ambaye alikuwa hana muonekano wa kibilionea, naona saizi maisha yamechange kwa sababu ameweza kuwapia baadhi ya sehemu akiwa na muonekano mwingine kabisa wa kibilionea. Ameweza kubadilishwa kuanzia mavazi mpaka lifestyle, na maanisha ya kwamba zile dress code ambazo alikuwa akivaa zamani, alikuwa anavaa nguo fulani hivi ambazo hazimkai vizuri mwilini, anavaa tai ambayo haina kimo, vile vile mkanda ambao haujashika vizuri kiunoni. Sasa hivi imekuwa ni tofauti kwa sababu mzee huyo ameweza kuonekana sehemu moja, amepata mwaliko fulani, ameweza kuvalia nguo za kupendeza, suti fulani hivi ya brown pamoja na shati ya blue, tai nyekundu na kitambaa fulani hivi ambacho kinakaa katika mfuko wa suti ambacho ameweza kumechi na tai kikiwa ni chekundu. Vile vile pia mzee huyo ameweza kunyolewa vizuri, kapendeza na kufanania zile mabilioni ambazo waliokuwa wakiziongelea. Bila kusahau ya kwamba mzee Dr. Luis Shika ameweza pia kupata moja kati ya deal ya kufanya tangazo la Sokabet. Nadhani sasa hivi huyu jamaa hata katika muonekano fulani hivi alionao hawezi tena kupanda daladala. Hata kama akipanda daladala atakuwa ameamua mwenyewe. Lakini vile vile sidhani kama tunaweza kumpata tena Dr. Luis Shika huyu katika vibanda vya mama ntilie na sehemu nyingine kama hizo. Lakini mi kitu ambacho najiuliza kikubwa ni kwamba huo muonekano mpya, najiuliza, je, Dr. Luis Shika ameweza kusign deal nyingine au kuna kitu gani ambacho huyu mzee anataka kutuletea tena? Kama sijaelewa hivi, kwa sababu inasemekana ya kwamba hata makampuni ambayo yanafanya biashara saa hizi yakimtumia Dr. Luis Shika yana uwezo wa kupata faida kubwa, kwa sababu Dr. Luis Shika ndo mzee pekee ambaye kwa sasa hivi ana trend sana katika vyombo vya habari. Mimi kama sina mengi hivi, ili kuweza kupata more updates ambazo zinatoka katika channel yetu, na maanisha Dan DTV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yako pendwa. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious itapendeza.